Maskini wa Mungu wako karibu na Allah, wanajikurubisha katika ibada mbalimbali, japokuwa hawajasalimika na makosa. Hakuna aliyesalimika. Kullu ibni adama, kullu ibni adama khata, kila mwanadamu ni mwenye kukosa. Alkamalu lillah, aliyekamilika ni Allah peke yake. Wewe unakaa unachimba chimba tu kutaka kutafuta kasoro za wengine, wewe una mangapi unayoikalia hivi? Wewe ukitaka kuchimbuliwa na wewe pengine wewe una mazito kuliko hayo ambayo unampakazia mwenzio. Nani amesalimika na makosa? Lakini wewe uko mstari wa mbele ya mwenzako, mazuri unayaficha, huyasemi. Kwani yeye hana mazuri? Lakini yeye kila siku ndo anapondwa kwenye magenge mbalimbali. Yeye ndo mwenye hana zuri hata moja. Yeye kila siku ni mtu wa mabaya. Hakuna hata siku moja umeleta sifa nzuri. Watu wenye tabia kama hiyo tunawasihi waache kweli kweli, kwa sababu wana mzigo mzito kabisa mbele ya Allah huko tunapoelekea. Hakuna mtu aliyesalimika, ndugu zangu, hata mitume wa Allah. Japokuwa ulama wametukataza tusisemi kwamba walianguka katika makosa, lakini ukizisoma ayat utaziona hata na wao wakati mwingine waliteleza. Kwani sisi tunasoma Qur'ani siku zote? Mwenyezi Mungu amesema fa'asa Adama rabbahu faghawa. Adam akafanyaje? Adam akamuasi Mola wake. Njoo kwa Musa. Nabii Musa hajamweka ngumi mtu pale nani Misri, hajamweka Mkibti ngumi tena, fakatala, kamuua kabisa. Aya, njoo kwa Yunus. Yunus hajawakimbia watu wake bila idhini ya Mola wake, mpaka Mwenyezi Mungu akamweka katika jela maalumu, jela ambayo haijawahi kupatikana toka Mwenyezi Mungu anaumba dunia na haitowahi kupatikana ila yaumi saa. Hata kwa kipenzi chetu khairul khalqi wa habibul haqi sayyidu thaqalaini wa rasulul umma as-sayyidu sadat wa qaidul qadat arrahmatul muhda wan ni'matul muzda was-sirajul munir sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Nyie hamjasoma Qurani? Abasa wa tawalla, kwani ilikuwaje? Mtume siku zote pale Maka alikaa ana hamu sana wapate wale mabonyenye. Pale Maka kulikuwa na bwana mkubwa, wale wakina Abu Jahal, wakina Umayya ibn Khalaf, wale mabonyenye wale walikuwa wakimwambia ukitaka sisi tuje kusikiliza unayoyasema, wafukuze hao watu madhuafa wakina Bilali. Sasa siku hiyo walijikusanya wale mabwana wakamjia bwana Mtume na kusema, Muhammad, tumekuja sasa tueleze yale unataka kutuambia. Mtume akaona kwamba hii ndio golden chance, alfursatu dhahabia. Hawa nimewataka siku zote nilikuwa sijawapata. Tena lengo la Mtume akisilimu mmoja katika wale, kuna watu 100 nyuma, ndio lengo lake bwana Mtume, wala lengo lilikuwa si baya. Walipokuja sasa, nataka kuanza kuwapa dawa. Yuko bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Ummi Maktum. Bwana huyu alikuwa kipofu, anamtafuta bwana Mtume, kipofu haoni, lakini inabidi azungumze kwa sauti, Mtume atakapomsikia, atakapomwitika ajue Mtume yuko nafasi hii. Sasa yule kipofu anamwita Rasulullah, anamwita Mtume. Mtume hakuipenda hali ile, anaona kwamba yule anakuja kumharibia kabisa kabisa mission yake yote aliyoipanga kiubinadamu. Yani huyo akija sana haribu. Yani kama vile Mtume anasema huyu angelisubiri kwanza. Ndio sababu ya kuteremka suratu Abasa, na hii ni ishara ya kuonesha kwamba Qur'an.
Ya Mungu ni maneno ya Mungu kweli. Abasa watawalla, kwamba mtume wa Allah abasa alikunja uso. Bimaana wakati ule bwana alipoingia mtume alikunja uso kuonesha kwamba hakufurahi na kitu kile. Tena watawalla, mtume hakumuitika. Wakati gani? Anjaahu al-a'ma, alipojiwa na kipofu. Sasa Mungu anamuuliza, wama yudrika la'allahu yazakka, kitu gani kinakujuza we mtume kwamba yeye yule bwana hataki utakaswa? Wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, au akakumbushwa alafu ukumbusho ukamfaa. Au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, amma man istaghna fa anta lahu tasadda. Ama wale ambao wanajifanya ni mabwanyenye wamejitosheleza, hao ndio umewaona kwamba ni kipaumbele. Wama alaika alla yazakka, wala Mtume Muhammad, suala la kuongoka haliko juu yako, hiyo ni kazi ya Mungu. We kazi yako ni kufikisha tu. Fadhakir innama anta mudhakkir, we kazi yako ni kufikisha. Masala ya kuongoka yako kwa nani? Kwa Allah. Tena Mungu alimwambia Bwana Mtume Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Muhammad, wewe hauwezi ukamuongoza yule unayempenda, Allah ndiye atakayemuongoza mtakaye. Hapa naambiwa Mtume, wale wanaojifanya ni mabwanyenye wa bwana mkubwa, hao ndio umewapa kipaumbele. Suala la kuongoka kwa watu hilo liko juu ya Allah, si kwa juu yako. Wa amma man jaaka yas'a wa huwa yakhsha fa anta lahu tasadda. Hizi ayati ukizisoma zinakuja kama za lawama, zinakuja kumlaumu Bwana Mtume Muhammad kwa kile alichokifanya. Hao ni manabii wa Allah, takuwaje sisi? Sasa tustiriane ndugu zanguni, tusipendi ukimwona mwenzako ana kasoro, solution si kwenda kumsema, kumtangaza. Solution si kwenda kumwashia moto wa fitna. Solution ni kumfata akaambiwa, akanasihiwa kwa maneno mazuri, kama atakuwa amefanya kweli. Lakini hawa tunawaeleza sisi, wao hawasubiri afanye mtu, la, wanampachikia kabisa, hajafanya, wanamzulia kile ambacho hajafanya. Ikhwani, hadhihi risalati ilaykum, huu ndio ulikuwa ujumbe wangu katika muhadhara wetu wa siku ya leo. Fakhudhuha biaidikum, uchukueni kwa mikono yenu miwili, uwekeni kwa meno ya nyuma, mushike kwa meno ya magego, na twende tukaufanyie kazi. Manfaa na fawaidi itapatikana bimashiati llahi tabaraka wa taala. Nisiseme mengi nikakuchosheni. Tukichukua muda mwingi tunaweza tukasahau pale ambapo tulipoanzia. Mimi nitatua nanga hapa, lakini bado nina mashehe zangu wenyeji wetu, mashaallah. Kwa kweli mimi nimefurahi sana katika ziara hii ya Dar es Salaam. Mara ya pili tunakuja, lakini kwanza tulipofikia hapa tumekuja msafara wa watu watatu, mimi pamoja na vijana wa media wawili, tunao Gambara TV na Bilioni TV. Toka tumefika hapa tumekuta watu wa Dar es Salaam ni watu wenye mapenzi na ni watu wenye amani kabisa, kama jinsi lilivyo jiji lao. Basi Mungu akulipeni kila la kheri. Tunaamini kwamba hamna kasoro, tunaamini kwamba hamjakamilika, lakini mpaka katika dakika ya sasa Mwenyezi Mungu hajatuonyesha kasoro zenu, bali kila kukicha Mwenyezi Mungu anazidi kutuonyesha mazuri na zile ihsani ambazo Mwenyezi Mungu amekujalieni. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri na akubarikini pamoja na familia zenu. Wa hadha yakfi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.